Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, ni vingi, utabarikiwa sana. Maana siri hizi nilizo nazo si kwa akili zangu, bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu katika nyakati hizi ameachiliwa kwa wingi kwa watu wengi, ameinua watu wengi ambao wanapata maono makubwa. Mungu anazungumza, yuko katika ulimwengu huu na anaongea na watu. Ni wakati wa kujifunza neno la Mungu kwa juhudi, kwa nguvu na kwa bidii, kwa sababu majira tuliyonayo haya ni majira ya lala salama, ni palizi ya mwisho, ni nyakati zilizotabiriwa. Injili itaenea kila taifa, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Leo tutajifunza siri tatu za Yesu Kristo katika Injili ya Yohana sura ya 9. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa, Yesu amponya kipofu aliyezaliwa nao. Yohana 9 mstari wa kwanza hadi wa 12. Hata alipokuwa akipita kumwona mtu kipofu tangu kuzaliwa, wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Wanamuuliza swali nani? Yesu Kristo. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Akamwambia, nenda kanawe katika bilika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Nini cha kujifunza katika siri ya kwanza hii ya uponyaji wa Yesu Kristo kwa mtu ambaye amezaliwa na upofu na akamponya kwa kutumia matope? Fumbo kubwa sana. Cha kwanza kabisa, Yesu alitumia udongo na mate kumponya kwa sababu moja, udongo ni asili yetu wanadamu, tulifinywangwa kwa udongo, tukapuliziwa pumzi na tukawa nafsi hai. Kwa hiyo Yesu Kristo alilithibitisha pia, kwa sababu alipotema chini pale udongo akafinyanga akampaka, ilikuwa ni ishara katika ulimwengu wa roho. Lakini pale yale mate ya Yesu yalikuwa yamejawa pumzi ya Mungu ambayo asili yake ilianzia kwa Adamu na Eva. Sababu nyingine iliyojificha hapa, Yesu kumponya kwa kutumia udongo na mate. Tatizo la huyu mtu aliyekuwa kipofu toka kuzaliwa, asili yake ilianzia katika uumbaji wa Mungu. Ndiyo maana alitumia udongo kwa sababu ilikuwa ni asili ya tatizo katika uumbaji wa Mungu, maana ulemavu wake ulikuwa ni wa kuzaliwa nao. Lakini kitu kingine tunafundishwa kwamba ulemavu wa mtu sio dhambi, bali unapopata ulemavu ili Mungu atukuzwe kupitia kwa watu ni ibada ile. Maana watu watakapokuwa wanamuona mlemavu wanakuwa na hofu, wanajiuliza, mimi Mungu mbona ameniumba nimekamilika viungo vyangu, mbona nalalamika? Huyu mlemavu mbona alalamiki? Kwa hiyo ni ibada, na wala sio dhambi ya laana ya ukoo. Ni jibu alilolitoa Yesu Kristo, na leo bado anazidi kutuambia, kututhibitishia hili kwamba usimcheke mtu na wala usiseme ni laana ya ukoo, bali ni Mungu ili atukuzwe, kwa sababu Mungu anatukuzwa kupitia watu wenye changamoto pia. Siri ya pili, Mafarisayo wachunguza muujiza wa uponyaji wa Yesu kwa kipofu, lakini bado hawakuamini. Yohana 9 mstari wa 13 hadi 34. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho nami nikanawa na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Wengine wakasema, aweje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu, amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Nani huyo? Yesu maana yake. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kwamba mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Nini cha kujifunza hapa? Mafarisayo walimwamini Musa wakasahau maneno ya Musa aliyoyasema katika Torati na Mungu kwamba Mungu atawainulia nabii mwingine, basi msikilizeni yeye, na ndiye alikuwa ni Yesu. Maana walikuwa wanajua habari za ujio wa Kristo, lakini hawakujua kwamba atakuja kwa namna gani. Torati ilitoa mambo wazi sana. Pia Mafarisayo walikuwa na wivu wa shetani, maana walipaswa kufurahi ujio wa Yesu Kristo na kufanya miujiza ya uponyaji, kwa sababu Yesu hakuna sehemu alipohukumu na kuua mtu kama jinsi Mafarisayo walivyokuwa na hukumu kwa kutumia Torati, kuonyesha kwamba Mafarisayo walikuwa na wivu kwa sababu wenyewe walifikiri kwamba wenyewe wanaongea na Mungu kuliko watu wengine. Na mwisho Yesu ananena, heri mtu aminie pasipo kuona. Huyo ni mkubwa sana katika ufalme wa Mungu kuliko mtu anayetaka kushuhudia, na hata akishuhudia bado anabisha kama haya Mafarisayo. Hivyo mwamini Yesu, usifanane na Mafarisayo haya yaliyomkana Yesu na mwisho wake yakamuua Bwana wa mbingu na nchi, ambaye ni mfalme anayehubiriwa ulimwenguni kote mpaka sasa hivi. Siri ya tatu, Yesu alikuja ulimwenguni kuwafumbua vipofu wapate kuona na wanaoona kuwa vipofu.
Yohana sura ya 9 mstari wa 35 hadi 41. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje yule aliyemponya, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anasema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana, akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwapo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Nini cha kujifunza hapa? Cha kujifunza hapa kuwa gizani sio dhambi, kwa sababu unatenda mambo usiyoyajua, bali kuwa na nuru ya kitu na ukaifanya na huku unajua ni dhambi. Ndicho alichosema Yesu kwamba nyie, niwaambia kwamba kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, bali dhambi yenu inakaa. Maana yake aliongea kimafumbo makubwa sana. Hata leo Yesu anaongea na wewe. Lakini kitu kingine cha kujifunza hapa, Mafarisayo walijua sana sheria ya Torati na walikuwa na nuru, ndio maana alisema kwamba nyie mnaona lakini dhambi yenu inakaa ndani yenu. Maana walikuwa wanaijua Torati, amri ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, lakini Mungu alimuua na wakamdhihaki, ndio Yesu Kristo. Na hii amri ilianzia Torati, sio kwamba ilianzia Agano Jipya kama tunavyojua kwamba Yesu wakati anaulizwa amri iliyo kuu alitoa maelezo, japo Yesu aliongeza kipengele ambacho kinasema na jirani yako pia mpende kama nafsi yako. Kwa hiyo tutaishuhudia wote tujue. Inatoka Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 5, nasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na alikuwa ni yeye Yesu Kristo ndiyo alikuwa ni Mungu aliyewaelekeza haya maneno, kwa sababu tunaambiwa Yesu ni neno, alikuwa mbinguni kabla ya kufanyika neno kuja duniani na kufanyika mwili. Kwa hiyo alidhihirika, alimpa maono Musa akiwa mlimani, alipoona sasa watu wangu wanataka kuangamia kwa sababu amekosekana wa kuwaokoa, alijifanya kama binadamu akaingia kwenye tumbo la Bikira Maria, maana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu alizaliwa, akaja akakua. Yeye huyo huyo Mungu alikuwa mwana kimwili, lakini alikuwa Mungu kiroho, lakini bado walikuwa hawamwamini, pamoja na ishara nyingi alizozifanya ambazo toka ulimwengu haukufanywa. Hata Musa hakuwahi kuponya mtu, basi alichana bahari, napo alitumia fimbo, na fimbo ile ilikuwa na nguvu za Mungu. Lakini Yesu Kristo aliponya kwa neno lake tu, alitamka na ikawa. Na miujiza mikubwa aliyoifanya, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, aliwahi kuambia wakoma waende wakajionyesha kwa makuhani pasipo kutamka neno. Wakati wanaenda kujionyesha kwa makuhani, wakapokea uponyaji katika safari. Na alirudi mmoja Msamaria, kama wewe ni msomaji, kuthibitisha kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, ndiye aliyeumba mbingu kwa neno kama jinsi alivyoonyesha pale. Kitu kingine cha kujifunza hapa, watu walio vipofu wa maandiko huwa wanapata kuona kwa sababu Yesu Kristo aliwafumbua macho. Ndio wana wa mataifa ambao walikuwa wako gizani. Yesu alipopeleka injili kwa watu wa mataifa walimuitikia kwa ukubwa sana, kwa sababu walikuwa vipofu. Na wale waerevu ambao alikuja kwake kwa walio wake wala wakumpokea, walikuwa wana nuru, hawakumuelewa. Ili fumbo alilitamka Yesu na alikuwa anamaanisha hivyo, na hata sasa anamaanisha hivyo. Hivyo wewe usiyemwamini Yesu na unaufahamu, angalia sana usije ukawa kipofu wa neno la Mungu milele, ukiendelea kubishana na Yesu na neno lake. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.